Kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anapenda sana kusoma meseji kwenye simu ya mpenzi wake wa kike. Sasa siku moja akawa amesoma meseji, akakuta meseji imeandikwa "I love you, nakupenda sana, unakula nini?" Akawa amekasirika sana, akakasirika, akaamua kukaa kimya, akakimbilia nyumbani, akalala. Basi ikatumwa meseji jioni usiku kabla hajalala, akaona message imetoka kwa mpendwa wake, akaamua kuignore, akuifungua, akalala mpaka asubuhi. Asubuhi anaamka, akashangaa mama yake yule msichana anampigia simu, anaambia, analia, yule mama analia, anasema mwenzako aliuawa usiku jana. He! Akashtuka akasema, ngoja niangalie ile message ambayo nilitumiwa jana. Kufungua ile message akakuta kumbe yule mpenzi wake amemwandikia akamwambia, mpendwa wangu, naomba uje, kuna watu wananifuatilia, nipo karibu na kwenu, kuna watu wananifuatilia, nahisi wanaweza kanimaliza, sio watu wazuri, naomba uje. Sasa unajua alipatwa na nini? Sasa nikuombe wewe ambaye unajifanya unajua kukasirika sana kutokana na matukio yaliyotokea, sio umekosana na mpendwa wako, umeamua kununa siku nzima, umeamua kususia baadhi ya vitu. Unaweza ukajifanya unakomoa mtu ukajikuta unajikomoa mwenyewe. Angalia vizuri, wapo waliopigiwa simu mpaka zikafika simu miss call sijui 500, sijui 500 au sijui 200, akaamua kukataa kabisa kupokea. Baadaye anapata taarifa alikuwa anakupigia amefariki. Sijui utabaki na maumivu ya namna gani. Kuna vitu vingine kukomoa, unafikiri unakomoa watu, lakini unajikuta unajikomoa peke yako. Acha hasira za haraka haraka, tuliza mawazo, patana na mtu ikiwa mmekosana. Siku njema.